So my friend, nataka nikwambie. Unakumbuka ule jamaa ile siku?
Ya, namfahamu.
Next time ukionekana hapo kwa gate, tell Flaza. Time ataonekana hapo kwa hii gate. Fanya tu hiyo venye watu tunafanya watu wakubwa.
Sawa.
Sibembelezana watu kama hao.
Sawa boss.
Hapo my friend, unajua hii style now mimi huwa sibembelezani watu.
Ah, sawa.
Nakuja aje kuniuliza shimo. Shimo. Kuja aje kutuuliza sisi shimo.
Sawa boss, nimesikia.
But next time fanya kazi vile inafaa.
Tutashughulikia
Do I work, do I work, do I work.
Alafu huyu dereva kwa nini amechelewa hivi bana? Unajua mimi nimempigia simu akasema ako wapi?
Sema kuna jam kidogo tu hapo hivyo inaikuwa apite petrol station kiasi. Sasa sijui kama amefaulu au bado.
Unajua mimi sipendangi bana close time hivyo kwa sababu these things.
Huenda bado jam imeshikana.
Yeah, time is money.
Hebu pigie simu kwa hiyo simu yako. Yes. Unasemaje? Ya, nilikuwa hapa hivi natoka, sijui uko pande gani? Nasema nilikuwa natoka, uko pande gani? Do you know that today I have a very important meeting because eh? Uh-huh. Oh. Sawa. Umekuja? Sawa, nakuja dakika nipatie kitu 1 hour 30 minutes hivi because my driver is not around, so namgoja ngoja tu. I don't think sijui kwa ameenda kufanya gari service hapo hivyo mara time. Hebu ongea na yeye. Confirm.
I think ako busy, ni kama anaongea na mtu hapo.
Ongea na namba gani? Yes, my friend. And you know that time is mine and you just know that I always manage time. Mimi nianze kusimama hapa hivi nikitembea kwa barabara kaa ng'ombe na bado unasema uko petrol station gani? Wewe nilikwambia gari wewe inawekwa mafuta jioni. Kwa nini unaanza kuweka gari mafuta asubuhi? Wacha kunitembeza kwa barabara kaa ng'ombe, my friend. Bora kisha. Sawa.
It's coming.
Come now. Cut.
Odi.
Hey, karibu ndani bwana.
Oi, niaje bro?
Hey,
Hata nimefikiria uko na mrembo man.
long time, long time man. Ah, zi hiyo story si nilikwambia mimi nilisare.
Si ndio?
Ya kuishi bachelor. Nyinyi ng'ang'ana na hii uchumi manzi.
Eh.
Usikie hiyo story bana inaleta noma sana na hii economy. Kama demu wengi kwa akili anataka salon, anataka pesa ya nini. So for now niko tu life yangu solo and I'm happy.
Sasa ni chai tu.
Nimekuwa chai ni vile ni kidogo lakini unaniongeanga mbaya juu umefika tu na chai inaisha yenyewe.
Ai, mimi niko fiti. Mimi niko fiti na hata unajua sasa hata siku mbili sijakula man.
Nijulishe huko kumekuwaje? Unajua last time nikikuona ulikuwa hali mbaya. Ulienda hosi?
Sasa wasia nini?
Kwani huku si ulikuja hapo umeraruliwa viatu
Sasa
rada ilikuwa by the way hujai niambia. Hata hujaiomba msaada maybe.
unajua hata mimi kuna vile hata sielewi, unaona?
Mimi hata ni the whole week sijakuona nikadhani msee alidedi ama aje.
Nimechanganyikiwa kiasi. Juu hata sisikii maumivu juu ya huyo mrembo tu man.
Hey, na bro una force issues nini man?
Nikimfikiria hivi hata chakula sikuli.
Mbona una force hii mambo sana hivi? Mimi nilikwambia man, madem ni wengi. Na hii Nairobi achana na fomu za madem. Turudi Western huko. Huko kuna madem manzi.
Mimi najua mademu ni wengi but sasa mimi naenda na roho yangu unaona?
Unakufia msee wanakuumiza. Hiyo kidole.
Si ndio hiyo unaona? Unacheki.
Ai, ai, ai. But ni sawa, mimi siwezi, lakini waachana na hiyo form. Mimi kitu naweza advice tu, achana na hiyo form, utulie, utafute kazi. Una kazi, unapigwa.
Na kuna vile hata wewe unisaidii, unaona? Unisaidii.
Juu siwezi kusaidia juu.
Na hata sijui hata nilikuwa nimekuja kuambia naenda kumtafuta hata at least ni support twende na wewe, hata at least uniambie twende na wewe. Sasa na wewe nikuja tena unaanza kuniambia maneno mengine hapa hivi.
Si nilikwambia tu kuanzia kitambo. Unaona kuanzia kitambo nilikwambia aje, siwezi jiweka kwa trouble siwezi.
Ah, wewe kunywa chai, wewe kunywa chai yako bana. Kunywa chai yako kama ni hivyo.
Ah, nichukie tu lakini mwishowe utakuja kujua nilikuwa right. Na kuonya usikii. Wewe usikii umevunjwa kidole bro. Saa hii uendi mjengo, ndio wewe umekaa kwa keja umekonda hivi. Bado ndo ule, bado unarudi tena huko. Na huyo bodyguard akikupata, usikii msee anaua wasi.
Tena sikuli
Sasa ukidedu kwa myang hivi, una expect huyo mtoi wako atakula aje next time? Hata nani atamsaidia kwa life? Atakuachia bibi yako, ule wa kwanza utaki kumsaidia. Sasa hii unakatiana na watoto wa kando kando hawa. Unakuja site ati huyo amekukula. Bibi ya mtoi wako, mama ya mtoi wako, mlifanyana aje kwanza ndo ukaamua sasa kukufia huyo? Ongea. Ulikuwa umeficha hii story udhani sitaijua.
Bro, achana tu.
Ah, najua uko na mtoi, lakini unaficha white.
Wachana tu.
Nini?
Wacha tu.
Sasa unakufia kama msichana kadogo. Unaenda unapigwa, unarudi kuniletea mimi mashida zako. Support yangu mimi ni advice after kupigwa. So nitaku advice after umepigwa and then utaona. Si ni sawa?
Lakini nampenda. Na niko sure ananipenda pia.
Kumpenda sikatai. Wewe usikii mimi pia nimekuwa in love bro. Wewe hujui mbona siku hizi niko naongea hivi na sauti ndogo. Nilipigwa. Sikii nilipigwa mpaka sauti iko inafaa niende nifanyiwe surgery. Shiko sasa hii imedivert imeangalia. Sina sauti. Wewe naye hapa kijana mdogo umejiweka, wakikuvunja spinal cord utapata aje tena mtoto mwingine? Utazaa aje na huyo dem? Acha. But enda, sitaki kuku.
Unisaidie, unisaidie hata sikusalimii.
Imagine, wewe ni safi.
Kaa, kunywa chai yako, acha mimi mwenyewe nishughulike.
Life ni yako bro. Ukidedi sawa. Jana unamuonya asikii, alafu baadaye anacheka sijui nini nini. Usuru acha aende sasa apatane na chapter na
Niko hapa juu yako.
Juu yangu. Aje?
Nilikukosea nini?
Oh?
Nilikukosea nini?
Unikosea. Kiaje?
Kwa nini?
Hebu nikuulize.
Last week nikakutafuta yote. Nikakutafuta, nikakutafuta. Napiga simu yako ni mteja. Nashinda kwani kunaenda aje? Ndio beshte yangu akaniambia labda uko kwa sponsor wako. Mimi nikajitoa na mimi nikajitoa, nikajituma kwa sponsor wako. Nikakuta sponsor wako. Kumuuliza kumbe alikuwa na bodyguard wake na si kujua. Wewe niligonga juu yako. Ukiangalia hata hii kidole hivi hii kidole hivi nilivunjwa kidole juu yako. Na hata nikiona sponsor ni kama hakupendi. But mimi nakupenda. Hata kama sikuenda shule, sijasoma, najua sijasoma. Sina pesa, sina gari, jamaa ako na kila kitu. Lakini mimi nakupenda. Na yeye ako na kila kitu na hakujali na hakupendi. Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Wakati mimi roho yangu nimejitolea na naumia. Hata hebu guza hapa hivi. Hebu guza. Hapa ndani utachukulia uko tu peke yako. Na kwa akili yangu ni wewe tu unanizungusha. Unanizungusha akili yangu. Nashindwa hata nifanye nini. Sikuli, sikunywi, silali juu yako. Nifanye nini? Na nikuwe na wewe. Nikufanyie nini? Sina pesa, sina gari, sijaenda shule, lakini upendo niko nao. Roho ya kupenda niko nayo. Njia ya kupenda. Tafadhali nihurumie. Nihurumie mimi mwenzako, naumia. Naumia. Ukiniangalia hata sina afya. Afya yangu imesoroteka. Na ni wiki tu moja. Na sasa ukiendelea hivyo si mimi mwenzako mtanipoteza. Si utanipoteza? Ama uko tayari, hiyo ni furaha ama ni furaha yako? Hiyo ni furaha yako, si ndio? Ulimpendea nini huyu jamaa? Mali, pesa, magari ni nini? Nini ulimpendea? Chenye mimi siwezi tafuta nikapata.
Sikumpenda juu ya eti nampenda. Basi nilimpenda juu alinilipia school fees shule. Sijai kuwa na feelings kwake.
Basi sasa hata kama alikulipia school fees, na mimi sioni mkipelekana naye mahali.
Sasa si ilikuwa sina school fees na sasa hiyo ndio ilikuwa the last thing ningefanya. Juu sikuwa na penye natoa pesa. Na mamangu hakuweza ku afford pesa.
Tafadhali nakuomba unipe time yako. Na unipe roho yako, mimi nitaitunza. Nakuomba. Na chenye unataka mimi nitatafuta na nitapata. Nitapata. I promise. Nakuomba tu. Mwenzako naumia. Nakupenda na roho yangu.
Penda pia.
Nitakutunza. Kwa chochote nitakuwa nacho, kile kidogo nitakuwa nacho, nitakulinda nacho. Na imani hautaumia. Na hautalia. Ukiwa na mimi hautalia.
Ndio. Niko nyumbani, mimi nilikuwa naenda mahali kidogo. Kwa vitabu za shule.
Tutapatana. Si utakuja nyumbani?
Niko na homework zangu
Sasa utakuja lini?
Nitakuja. Kesho ni Saturday, sitaenda shule. Sasa nitakuja kesho.
Utakuja kesho. Niko na zawadi yako nimekuwekea.
Really?
Yeah.
Sawa.
Fika poa.
Hello? Okay, wewe nilikwambia aje? Unajua mtoto biashara kufanya. Hiyo biashara kufanya ndio unataka kufanya, unasikia? Yeah, it's really Ah. Remember the last time nilikuwa nimekukani, nilikuwa nimekupatia warning kubwa sana. Oh. Okay. Just give me 1 minute, I finish something what I am doing. Just 1 minute. Calling you. Huh? Ah, already nishatoka ofisi, so hakuna vile naweza rudi huko hivyo. Mimi narudi kwa nyumba napumzika kwa sababu I'm already tired. Okay? Oh. Okay, fine. Or can we meet at my home? Fine. Okay, yes. Hi. Wewe unasema aje? So ulikuwa unasema aje? Because the last time I checked, you had someone. You had someone. What are you coming to do here? Kuja kudu? Hmm?
Sawa.
Hebu harakisha because I have no time.
Si ule alikuwa mtu wangu wa kazi?
Yes, so continue. Enda fanya kazi.
Oh.
Go and do the work. By the way, the last thing I just want to tell you today, warn huyo mzee. I don't know ni kijana ama ni mzee, but mpe warning.
Si nimpe warning wakati ushamwekea watu wako wakamchapa. Sasa mbona unafanya hivyo?
I said mpe, that was a warning.
And this is a mouth warning I want you to add for him. Sawa? Huwa sifanyi jokes na watu kama hao. Hakuna vile unaweza nikujia kwa gate yangu kuniuliza, anauliza story yako, mimi naishi na wewe. Do I live with you? Ama ulimwambia umeoleka kwangu? Eh? Ulimwambia umeoleka kwangu? This is a question I'm asking you because mimi niko hapa hivi, si ati nimesimama hapa hivi kwa sababu I have a lot to do.
And what if nikikataa kujibu?
I have no I lose. Kuna kitu mimi na lose hata ukataa kunijibu.
Hadi mimi hakuna kitu nitalose.
Okay, so you can proceed and go. My friend. Alafu the last thing, hiyo site nimepea foreman mwingine, so